Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hii inajulikana kwa jina la Suratul Kahfi, sura ya 18 yenye aya 110 iliyo katikati ya juzuu ya 15. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba. Sifa zote tukufu na za ukamilifu zinamthibitikia Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kuteremsha kitabu kwa mja wake Muhammad, walam yaj'al lahu iwajan, na wala hakukifanyia kitabu hicho kuwa na corrugation, mipindo pindo ya maana au mipindo pindo ya mielekeo. Qayiman, kitabu hicho kiko imara. Liundhira ba'san shadida, amepewa Mtume Muhammad sallama ili awahofishe watu adhabu nzito, miladunu, inayotoka kwake Mwenyezi Mungu. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna salihat, na awape habari nzuri za kufurahisha waumini ambao wanajitahidi kuyafanya mema na kuepuka mabaya, kwamba watu hao anna lahum ajran hasana, wameshathibitikiwa wao na malipo mazuri. Makithina fihi abada. Na aya 4 anasema wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, yani watakaa katika malipo hayo mazuri ya peponi milele bila ya kutoka wala kubadilishwa. Na wakati huo huo mtume huyo Muhammad sallallahu awahofishe kwa kitabu hicho hicho wale waliopotoka kiimani wakasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takharuju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Watu hao wanaosema uongo hawana ushahidi wowote wa ilmu kwa maneno hayo ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Sio wao tu, bali hata mababa zao. Ni neno kubwa walilosema ambalo linatoka midomoni mwao. Hawana wanachokisema isipokuwa ni uongo. Fala'allaka baqi'un nafsak ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, na kuhofia we Muhammad kuiangamiza nafsi yako kutokana na uhamu yako kubwa na kufuatilia kwako kwingi unakufuatilia kuwataka hao jamaa zako wasilimu, na kuhofia kuiangamiza nafsi yako ala athari kufuatilia imani hao, illam yu'minu, ikiwa hawatoamini bihadha alhadithi, na kwa kitabu hichi cha Qur'ani, asafa, kwa njia ya majuto na masikitiko. Lakini wacha usije ukafika huko, bakia na imani yako kwa Mwenyezi Mungu na usikilize nini Mwenyezi Mungu anakuambia. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu anasema sisi tumeshayafanya yaliyo katika ardhi yote ni pambo tu la dunia, ili kuwatia mtihani viumbe na waweze kudhihiri na kujitokeza wazi. Ayyuhum ahsanu amala, ni yupi kati ya wao ni mwenye kutenda mema. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza, na sisi tutayafanya yote yaliyoko juu ya ardhi yageuke mchanga wenye kupeperuka na upepo. Am hasibta anna ashabal kahfi wa raqim kanu min ayatina ajaba, bali unadhani wewe kwamba vijana wa pangoni waliokimbia utawala upotofu, utawala kikafiri, utawala wa dhulma, wakaenda wakajificha katika pango kwa kukimbiza imani zao, na wakawa wamo katika pango hilo pamoja na ubao ulioandikwa majina yao, unadhani wewe kwamba wao walikuwa ni miongoni mwa dalili zetu za ajabu? Idh awal fityatu ila al-kafi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Pale walipokimbilia vijana hao kwenye pango baada ya kujitia na kujipumzisha, wakasema, ewe Mola wetu, tupe kutoka kwako ihsani na tuandalie kwa ajili yetu mambo yetu yawe ya uongofu. Mwenyezi Mungu anasema Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tuliwajalia kwenye masikio yao usingizi, wakabakia wamelala katika pango hilo sinina adada, miaka mingi. Yasemekanayo kama ilivyoelezwa kwa ni miaka 300. Kisha thumma ba'athnahum, kisha tukawafufua lina alama ili aonekane na ajulikane ayyul hizbain, ni kundi lipi katika mawili, ahsali ma labithu amada, lililodhibiti ukweli wa muda waliokaa katika pango hilo vijana hao kwa muda. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nahnu naqusu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Sisi tutaendelea kukusimulia habari ya vijana hao kwa ukweli kabisa. Mwanzo kabisa tunaanza kukwambia kwamba hao ni vijana waliomwamini Mola wao na tukawaongeza uongofu. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Tulizipa malihamu nyoyo zao, tulizipa msimamo nyoyo zao, tulizipa mwelekeo wa haki nyoyo zao. Pale waliposimama wakasema, Mola wetu ni Mola wa mbingu saba na ardhi, na hatuko tayari kabisa, hatuko tayari kamwe kumwabudu asiyekuwa yeye Mungu yoyote, kwani tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya kitu uzushi, tutakuwa tumezusha jambo lilokuwa halina uhakika wala halina mwelekeo. Wanaendelea vijana kusema, haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi alihatan laula yatuna alaihim bisultanin bayinin faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Hawa mabwana zetu, hawa mabwana wakubwa wa miji wamefanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu miungu mingine wakayaabudu. Kwa nini hawalete ushahidi wa wazi unaothibitisha kwamba hao ni waongo, ni waungu? Kwa nini hawalete ushahidi unaothibitisha kuwa hao ni waungu? Faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Kwa kuwa hivi wao wameshindwa kufanya hivyo, imethibiti wazi kwamba wao ni waongo. Sasa kimantiki tunatoa uamuzi. Hapana mwenye kudhulumu nafsi yake zaidi kumshinda yule ambaye amemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Na ni hawa watu waliofanya waongo wengine asiyekuwa Allah. Wa idh itazaltumuhum wama ya'budun, kumbuka pale mtakapo watenga, mtakapojitenga na wao mkajiepusha na kile wanachokiabudu ila Allah, asiyekuwa Allah, basi mtakapochukua hatua hiyo, fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Mtakapojitenga mkaepukana na wao na yale wanaoyaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi kimbilieni kwenye pango mkajifiche. Atakukunjulieni Mola wenu ihsani zake na atakuandalieni mambo yenu yaende kwa upole. Mwenyezi Mungu anasimulia hali ya mazingira yalivyokuwa kwenye pango hilo ambalo walijificha vijana hao. Anasema watara shamsa idha tazawaru an kafihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata shimal wa hum fi fajwatin minhu dhalika min ayati llah man yahdi llahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Utaliona jua wakati likichomoza linauepuka mlango wa pango hilo, mlango wa pango lao, ili jua miangaza ya jua isiwakere kwa upande wa kulia. Wa idha gharabat, na napotua, takribuhum dhata shimal, pia huwaepuka jua hilo pango kwenye uwazi wa pango lao upande wa kushotoni. Wahum fi fajwatin minhu, na wao vijana hao wako katika eneo la wazi ndani ya pango hilo. Dhalika min ayati llahi, hiyo ni miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Man yahdillahu fa huwa almuhtadi, ambaye ameongolewa na Mwenyezi Mungu huyo ndiye mwongofu. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, na aliyepotea aliachiliwa upotevu wake na Mwenyezi Mungu, Hutompatiapo huyo mtawala wa kutawalia uongofu wake. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 18, watasabuhum aiqadhan wa hum rukud, kama ungekwenda ukawaona vijana hao ungewadhani wako macho, wa hum rukud, na kumbe wamelala. Wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal, na tumekuwa tukiwageuza kulia na kushotoni ili ardhi isiile miili yao. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao amenyoosha dhiraa zake kwenye uwanja wa pango hilo. Law italata alaihim lawallaita minhum firara, kama ungepata fursa ya kuwatokea walipo vijana hao ukawaona, basi ungalikimbia mbio. Wala mulita minhum ru'ba, na ungalijawa moyoni mwako na woga, ungalijawa moyoni mwako kutokana na hao mandhari yao walivyokuwa huko, ungalijawa na woga. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, Mwenyezi Mungu anasema hivyo hivyo tuliwafufua hao, tuliwapa mwamko akaamka ili wapate kuulizana. Katika maulizano yao, qala qailun minhum, alisema msemaji miongoni mwao kuwauliza wenzake, kam labithtum, mmekaa muda gani hapa katika pango nyinyi? Qalu, wakasema labithna yawman au ba'dha yawm, tumekaa ama siku moja au baadhi ya siku. Qalu, wakasema wengine, rabbukum a'lam bima labithtum, Mola wenu ndiye anayejua muda gani mmekaa. Lakini la shauri la kufanya la muhimu kabisa kwa sasa, fabathu ahadakum, tumeni mmoja wenu, biwariqikum, pamoja na fedha zenu, hadhihi hizi mlizonazo, ila almadina, aende mjini, falyanzur ayuha azka ta'ama, akaangalie hoteli gani yenye chakula kizuri, faliati birizqin minhu, akuleteni riziki kutokana na hoteli hiyo. Waliyatalattaf, nawe mwangalifu, wala yushirana bikum ahada, asije akantambulisha yoyote mlipo nyinyi. Innahum in yadhharu alaykum yajumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada, hakika ya jamaa hao endapo wakakutokeeni wakakujueni mlipo, watakupigeni kwa mawe au watakurejesheni katika dini yao potofu, mila zao potofu. Na walan tuflihu idhan abadan, na wala hamtaongoka, hamtofanikiwa mkifanya hivyo maisha yenu yote. Wakadhalika a'tharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu ibnu alayhim bunyana rabbuhum a'lam bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Kwa mfano huu asema Mwenyezi Mungu, tuliwatokeza watu wa mji alaihim, wakawajua vijana hao walipo, lialamu, kwa lengo la kutaka kuwafahamisha, kuwajue anna wa'da Allahi haqqun, kwamba waadi wa Mwenyezi Mungu kuweza kuwafufua viumbe mwishoni kwa dunia ni wa kweli wala hauna pingamizi. Wa anna sa'ata la raiba fiha, na kwamba kiyama hakina pingamizi, hakina shaka ndani ya matokeo yake, inavyoelezwa ni hivyo hivyo. Kumbuka basi, idh yatanazauna bainahum, pale walipokuwa wakitofautiana baina yao hao vijana, amrahum, kuhusu jambo la ukazi wao, kuhusu jambo gani walifanye kuwahifadhi vijana hao. Watu wa mji walizozana katika hatua gani waichukue ya kuwahifadhi vijana hao. Faqalu, wengine wakasema, ibnu alaihim bunyana, wajengeeni juu yao ukuta utakaohifadhi ile eneo lao. Rabbuhum a'lam bihim, Mola wao ndiye anayewajua hali yao hao. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, lakini wakasema wale ambao walivutiwa zaidi na hali yao, lanattakhidhanna alaihim masjida, bora sisi tufanye kwao msikiti. Wakasema kwamba bora tufanye msikiti hapo katika eneo lao. Sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, Mwenyezi Mungu anasema katika kutofautiana kwao, wengine wakasema ni watu watatu, wale ashabul kahfi walikuwa ni watatu, wanne wao ni mbwa wao. Wayakuluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, na wengine wakasema ni walikuwa ni watu sita, watu watano, wa sita wao ni mbwa wao. Rajman bil ghaib, lakini kauli zote hizo ni za kufikiria tu kwa umbali. Rajman bil ghaib, kauli za kufikiria kwa umbali. Wayakuluna sab'atu, wengine wakasema vijana hao walikuwa ni watu saba. Wathaminuhum kalbuhum, wanane wao ni mbwa wao. Qul rabbi a'lam bi iddati, waambie Mola wangu ndiye anayejua hesabu yao.
Ma ya'lamuhum illa qalil, hakuna anaye uwezo wa kuwajua vijana hao isipokuwa watu wachache tu. Fala tumari fihim ila mira'an dhahira, kwa hivyo usije ukatia katika mashindano kushindana na watu katika kutaka kujua idadi ya vijana hao, isipokuwa iwe mashindano ya uwazi kwenye ya udalili ya ushahidi. Wala tastafti fihim minhum ahada, wala usimuulize kuhusu habari ya vijana hao, usimuulize Wayahudi wa Nasara wala yoyote. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, wala usije ukasema kuliambia jambo lolote kwamba nitalifanya kesho. Illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada, bali useme akitaka Mwenyezi Mungu. Usiseme moja kwa moja nitafanya mimi kesho jambo fulani, ila unganishe na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wadhkur rabbaka, mkumbuke Mola wako, idha nasita, unaposahau. Wa qul asa, na useme nategemea, natarajia, an yahdiani rabbi, ataniongoa Mola wangu, liaqraba min hadha rashada, nipate ukurubifu wa uongofu huo. Mwenyezi Mungu anasema walabithu fi kahfihim 300 sinina, ukweli wa mambo katika ule muda wa ukazi wao vijana hao ndani ya pango walikaa muda wa miaka 300 na kuzidi 9. Watafsiri wanasema kwa miaka ya hesabu ya miladia ilikuwa ni miaka 300, na kwa hesabu ya miaka ya miezi ya mindamo ilikuwa ni miaka 309. Qul, waambie, qul Allahu a'lamu bima labithu lahu ghaibu samawati wal ardi absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min wali wala yushriku fi hukmihi ahada. Waambie Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muda gani wamekaa vijana hao ndani ya pango, kwani yeye ndiye mwenye ujuzi wa mambo yaliyo mbali kabisa na fahamu za waja mbinguni, ardhini. Ni uoni ulioje, ni ulioje uoni wake, ni ulioje usikivu wake Mwenyezi Mungu. Ma lahum min dunihi min wali, hawana viumbe asiyekuwa Mwenyezi Mungu mambo mwenye kutawalia mambo yao. Wala yushriku fi hukmihi ahada, wala hashirikiani na Mwenyezi Mungu katika maamuzi yake na yoyote. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambie mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Soma kisomo kinacholetwa kwako kwa njia ya ufunuo. Soma kisomo kinachofunuliwa kwako ukapata kufahamu. Min kitabi rabbika, kutoka na kitabu cha Mola wako. La mubaddila likalimatihi, hakuna kubadilisha maneno yake Mwenyezi Mungu. Wala tajida min dunihi multahada, na wala hutompatapo asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kumtegemea. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, ifunge nafsi yako uwe pamoja na wale wanaomwabudu Mola wao bila ghadati wala ashi, asubuhi na jioni. Yuriduna wajahu wala ta'du ainaka anhum, wanamwabudu wakiwa wakipenda radhi za dhati yake Mwenyezi Mungu. Wala ta'du ainaka, wala asijakavuka macho yako, anhum, yakawaepuka hao. Turidu zinatal hayati dunya, ukawashughulikia mapambo ya uhai wa ulimwengu. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furuta, wala usimtii mtu ambaye tumeughafilisha moyo wake ukaepukana na dhikri yetu na akafuata mapenzi ya nafsi yake na ikawa mambo yake ni kuchupa mpaka. Wa qulil haqqu min rabbikum, sema ukweli ni unaotokana na Mola wenu. Waambie hao ukweli ni unaotokana na Mola wenu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka na amini na anayetaka na kufuru, khiari yake. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bisa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Anasema Mwenyezi Mungu, sisi tumekusha kuandalia makafiri moto mkali ambao utawazunguka, zitawazunguka kuta zake moto huo, na kama wakitaka nusura watapewa msaada kwa maji yaliyo moto kama acid au mafuta moto. Bisa sharabu wa sa'at murtafaka, kinywaji kibaya na kikurubisho kibaya ni hicho.
Innal ladhina amanu wa amilu salihat, katika aya 30 ya Mwenyezi Mungu, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakayafanya ya mazuri ya ibada za fardhu na sunna, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatutopoteza malipo mazuri ya watu waliofanya mazuri. Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawir min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudra min sundusin wastabrakin muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa. Ulaika lahum jannatu adn, hao watapata malipo ya pepo ya ukazo milele yenye kupitiwa pepo hiyo chini yake na maji ya mito. Watapambwa watu hao ndani kwa mitali ya dhahabu na fedha. Wayalbasuna thiyaban khudra, na watavaa vivazi vya rangi ya kijani. Vivazi hivyo vya hariri nzito na nyepesi. Mutakilina fiha ala larai, hali ya kutegemea ndani ya pepo hiyo kwenye matakia. Ni mathawabu wa hasunat mutafaka, malipo mazuri na uzuri na kikaribisho kizuri ni hicho. Wadrib lahum mathala rajulaini, wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li'ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhl waja'alna bainahuma zar'a. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake wabainishie watu wa Maka mfano wa vijana wawili ambao mmoja tulimpa mashamba mawili ya mitende mizabibu na tukaongeza ndani yake sehemu za mazao ya nafaka. Yote mashamba mawili, kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahra. Yote mashamba mawili yalikuwa yanaleta mazao yake bila ya kupunguza chochote, na ikawa pembezoni mwake kuna mito ya maji. Wakana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Akasema kumwambia mwenzake yule maskini, hali ya kujifahari kwa ajili yake, hali ya kujifahari mbele yake, anamwambia mimi ni mwingi wa kipato kuliko wewe na nina watoto wazuri wanaoheshimika. Wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Basi akaingia katika bustani shamba lake hilo, hali ya kuwa ameshajidhulumu nafsi yake kwa maneno hayo aliyosema. Na kwa maneno hayo aliyosema akasema, sidhani kwamba yatamalizika mapato haya maisha yote, na sidhani kwamba kuna kiyama kitasimama. Wama adhunnu sa'ata qa'imatan, sidhani kwamba kuna kiyama kitasimama. Lakini hata hivyo, wala in ruditu ila rabbi, kama kutakuja kiyama na mimi nikarejeshwa kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata mimi mapato bora kushinda hayo pa kurejea. Qala lahu sahibuhu, akamwambia yule mwenzake maskini, wa huwa yuhawiru, akiwa akimjibu, akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, hivi wewe unamkufuru, umemkufuru Mola ambaye amekuumba wewe kutokana na mchanga, kisha akakuendeleza umbo lako kutokana na nutfa mani, thumma sawaka rajula, kisha akakufanya wewe kijana mzima, kijana mwanaume mzima uliokamilika. Unamkufuru wewe Mungu huyu? Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, lakini mimi Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu, wala siko tayari kumshirikisha Mola wangu na yoyote. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, na kwa nini pale ulipoingia katika bustani yako usiseme analopenda Mwenyezi Mungu ndio linalokuwa? Ma la quwwata illa billah in tarani ana aqalla min kamala walada. Kwa nini usiseme kwamba analolipenda Mwenyezi Mungu ndio linalokuwa na yeye ndio mwenye nguvu zote, pale uliponiona mimi nilikuwa ni mchache wa kipato na kizazi? Haya, fa'asa rabbi, lakini nataka nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu anaweza an yu'tiani khairan min jannatika, kunipa mimi kipato bora zaidi kushinda hilo shamba lako. Wayursila alaiha, na akalipelekea hilo shamba lako husubana minas sama, upepo wa moto kutoka mbinguni. Fatusbiha sa'idan zalaqa, Ikaja kubainika alfajiri, asubuhi kushikucha, shamba lako limegeuka mchanga wenye kuteleza. Au yusbiha ma'uha ghaura, au yakawa maji yake yamekauka. Falan tajida lahu talaba, na usiweze kupata kwa ajili ya shamba hilo chochote kile cha kusaidia kulirejesha. Mwenyezi Mungu anasema wa uhita bithamarihi, lilizungukwa na maafa shamba lake hilo na matunda yake. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa yakhawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Akawa anageuza mikono yake kwa majuto na masikitiko ya kukosa alichokuwa nacho, akisema juu ya yale ambayo ameyatumia katika kuimarisha mashamba hayo. Wa yakhawiyatu, pale alipoona mashamba yenyewe yameshaangukiana, ala urushiha, juu ya viwanja vyake. Wayakulu ya laitani la mushrik bi rabbi ahada, akasema kwa kujuta, la, natamani mimi nisingali mshirikisha Mwenyezi Mungu wangu na yoyote. Wala mtakul lahu fi'atun yansuruna, na hapakuwa kumthibitikia yeye kikundi chochote cha kumsaidia, min dunillahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wama kana muntasira, wala hakuwa mwenye kunusurika. Hunalika alwalayatu lillah, hapo ilimbainikia kwamba uwezo wote ni wake Mwenyezi Mungu. Wal haq, wa kweli, huwa khairun thawaban wa khairun uquba, Mwenyezi Mungu ndiye mwema wa kulipa na mwema wa marejeo. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hii ya 45 ya Surat Al-Kahfi, wadrib lahum mathala al-hayati ad-dunya, wabainishie watu wako mfano wa uhai wa ulimwengu. Kama in anzalnahu minas samaa, wauone kwamba ni mfano wa maji inayoteremshwa kutoka tuliyoteremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, yakachanganyika maji hayo na udongo yakaotesha mimea. Fa asbaha hashiman, mimea hiyo ikanawiri ikakua ikazaa matunda na baadaye ikakomaa ikawa ni mapepe. Tadhruhu riyahu, yakapeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na alivyo Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Mwenyezi Mungu anatubainishia mfano huu akiwa na makusudi ya kutuambia kwamba uhai wa ulimwengu hauna maana yoyote, wala hauna utegemeo wowote, wala hauna ukweli wowote. Ni mambo ya kupita. Hapa tumeletwa ili tufanye kazi, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuyafanya mazuri ili akatulipe katika mahala pa kudumu, sio mahala pa muda. Kwa sababu chochote tutakachokuwa tunacho hapa duniani, iwe ni kipato, kizazi, cheo, nini, ni cha muda tu. Anaendelea Mwenyezi Mungu akisema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kipato na kizazi ni kipambo tu cha maisha ya dunia, na matendo mema ya kudumu ni bora kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya malipo, na ni bora kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya mategemeo. Wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ikumbuke siku tutakayoondosha majabali tukayapeperusha, ukaiona ardhi iko wazi kabisa, tukawakusanya viumbe wote mahala pamoja, uwanja mmoja, tusimbakishe hata mmoja. Raisi, naibu wake, mkuu wa jeshi, wakuruti wake, matajiri, masikini, wake na waume, wote wakakusanywa. Wala mnughadir minhum ahada, tusimbakishe kubaki nje yeyote. Wa'uridu ala rabbika safa laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Mwenyezi Mungu anasema watakusanywa viumbe wote mbele ya Mola wako kwa mistari, kisha waambiwe, no, mmetujia kama tulivyowaumba hapo mara wa kwanza. Tuliwaumba mkaja duniani hamna nguo, mmekuja akhera mmefufuliwa hamna nguo. Bal za'amtum, bali mlidhani, allan naj'ala lakum maw'ida, kwamba hatutoweza kukufanyieni nyinyi siku ya kukutana nanyi kama hii, mlidhani hivyo. Wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwenyezi Mungu anasema kitawekwa kitabu cha hisabu, utaona waovu wanatetemeka kwa woga kutokana na yale yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Waseme, lo, tunajitamania tusingekipata kitabu hichi sisi. Kina nini kitabu hichi? Hakikubakisha kubwa wala dogo, ila imelidhibiti. Mwenyezi Mungu wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta wale yale walioyafanya yako wazi yote. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hatumdhulumu Mola wako mtu yoyote. Mwenyezi Mungu baada ya hapo anamwelekea mtume wake kumpa kumbukumbu za baba Adam na Iblis. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 50, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimina badala. Kumbuka pale tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakasujudi wote isipokuwa Iblis lain, ambaye alikuwa ni katika jamii ya majini, akaihuni amri ya Mola wake, akaihuni amri ya Mola wake. Basi nyinyi wanadamu wa leo mnamfanya Ibilisi adui baba yenu, mnamfanya nyinyi ni mpenzi, yeye na watoto wake shetani mnamfanya mpenzi, mnawafanya wapenzi kabisa, mkawaabudu na mkatekeleza wanayotaka kwenu, min duni, kinyume cha mimi, hali ya kuwa wahum lakum adun, hali ya kuwa wao yeye na kizazi chake ni maadui kwenu. Bi'sa lidhalimina badala, kwa hakika badala mbaya waliojibadilishia madhalimu ni hiyo. Badala mbaya waliojibadilishia madhalimu ni hiyo, kujibadilishia baya wakalifanya gema na gema wakaliepuka. Mwenyezi Mungu anasema ubora gani na umuhimu gani waliona mashaitani? Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, sijawashuhudisha mimi hao umbo la mbingu wala ardhi, wala khalqa anfusihim wama kuntum muttakhidhal mudillina aduda, wala sijawashuhudisha umbo la nafsi zao, na wala sikuwa mimi mwenye kuwafanya mapotoshaji aduda kuwa ni wasaidizi wangu. Wa yauma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum, ikumbuke Muhammad siku atayosema Mwenyezi Mungu kuwaambia makafiri wapotofu waabudiaji wa masanamu na mizimu, waiteni hao washirika wangu alladhina za'amtum, ambao mlikuwa mkijidai kwamba wao ni waungu, na wao kwa umwehu wao fada'ahum, watawaita falam yastajibu lahum, lakini hawatawaitika. Waja'alna bainahum mubiqa, na tutafanya baina yao maangamio, maangamivu makubwa yatawakumba, ya majuto na masikitiko na mateso ya adhabu ya moto. Wara almujrimuna an-nara, watauona makafiri moto, fadhannu annahum waqi'uha, wawe na yakini kwamba wao ndio waingiaji wa moto huo. Walam yajidu anha masrifa, na wala hawatapata kuepukana na moto huo mahala pa kukimbilia, hawatapata kabisa mahala pa kukimbilia. Walaqad sarrafna fi hadha alquran lin-nas min kulli mathalin wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 54, tumewabainishia watu katika mfano, katika kisomo hichi cha Qur'ani tumebainishia watu kila aina ya mifano, na lakini mwanadamu alivyo mkaidi, mshindani. Kitu kikubwa alichonacho mwanadamu ni ukaidi na ushindani. Wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin au ya'tiyahumul adhabu qubla. Mwenyezi Mungu anasema hakuna kitu kilichowazuia watu kuamini isipokuwa wanangojea baada ya wao kuwajia uongofu. Hakuna kitu kilichowazuia kuamini baada ya kuwajia uongofu na kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola wao, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, isipokuwa wanachokingoja ni kuwajia wao dasturi ya watu wa zamani waliopita, ya kuadhibiwa baada ya kuzidi makosa yao, au yaatiyahumul adhabu kubla, au kuwajia wao adhabu hadharani. Hili ndio jambo wanalongojea.
Wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin wayujadilu alladhina kafaru bilbatil liyudhidu bihi alhaqqa wattakhadhu ayati wama undhiru huzwa. Mwenyezi Mungu anasema na sisi hatupeleki wajumbe kwa mchezo. Wajumbe tunawatuma kwa kazi mbili: kuwapa habari nzuri za kufurahisha waamini na watenda mema, na kuwahofisha makafiri na wakaidi na watenda maovu. Lakini matokeo ni kwamba hujitokeza kuwa washindani na wapinzani wale ambao ni makafiri, kushindania upotofu, liyudhidu bihi alhaqa, ili waiangushe haki. Wattakhadhu ayati wama undhiru huzwa, na wanafanya aya zangu na yale maonyo wanayoonywa wanayafanyia shere na tashtiti na kajeli. Waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Mwenyezi Mungu anasema hakuna mwenye kudhulumu nafsi yake zaidi kumshinda yule aliyeonywa kwa aya za Mola wake akazipa mgongo na akayaacha yale kuyakumbuka yale mabaya, akaacha kuyakumbuka yale mabaya aliyoyafanya kwa mikono yake, akaacha kuyatakia msamaha. Inna ja'alna ala qulubihim akinna. Asa Mwenyezi Mungu sisi tumekushajalia nyoyoni mwa watu hao vizibo, hawako tayari kusikia, hawataki kusikia ukweli, hayaingii mawaidha ya hekima katika nyoyo zao. Wa in tad'uhum, na kama utawaita ila alhuda, kwenye uongofu, falan yahtadu idhan abada, hawataongokapo hao milele milele, hawataongokapo, hawaongoki. Wa rabbukal ghafuru dhur rahma, na Mola wako ni msamehevu mwenye ihsani. Ndio maana ya kuacha wakaishi. Law yu'akhidhuhum bima kasabu, kama ingetaka kuwapatiliza kwa mabaya yao walioyachuma, la ajjala lahumul adhaba bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila, angaliwaharakishia adhabu, lakini hana haja ya kufanya haraka, kwa sababu iko siku yao waliokwishapangiwa na hawatopata kuiepuka siku hiyo, hawatapata mahala popote pa kukimbilia, hawatapata kwa ajili ya kuiepuka siku hiyo mahala popote pa kukimbilia. Watilka alqura ahlaknahum lamma zalamu, na hiyo miujiza tuliokueleza Muhammad ya matokeo ya miji iliyokwisha kuangamizwa, miji hiyo iliyoangamizwa hiyo, ahlaknahum lamma zalamu, tuliangamiza pale walipofanya dhulma nafsi zao, wakazipeleka imani mahala sipo, wakazipeleka ibada mahala sipo. Waja'alna limahalikihim maw'ida, na tulifanya maangamizo yao kuyapangia muda maalum. Wa idh qala Musa lifatahu, baada ya hapo katika aya hii ya 60 Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallama, kikumbuke kisa cha Musa alipotoka katika kutafuta ilmu, akamfuatana na kijana wake akamwambia, la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain au amdhi hukuba, sitoacha kwenda na safari hii mpaka nifike hapo mahala hapa makutaniko ya bahari mbili ambazo nimeahidiwa kwamba hapo nitampata mwalimu atakayenifundisha elimu, au nimalize umri wangu. Hiki kisa hichi kinafahamisha umuhimu wa mtu kufunga safari kutafuta elimu, na kwamba apuuze matatizo yote na mashida zote zitakazomkumba katika safari yake ya kwenda kutafuta elimu. Mtume Musa anamwambia kijana wake, sitoacha kuenda safari hii mpaka nifike hapo mahala majma baharaini, makutaniko pa bahari mbili, au amdhi ya hukuba, au nimalize umri wangu. Falamma balagha majma bainihima nasiya hutahuma, walipofika mahala hapo hawakupata mbua, walibali walikaa wakapumzika. Baadaye walipoamka wakaondoka zao, wakamsahau samaki wao. Fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, akashika njia yake samaki huyo katika bahari kama tundu iliyojifanyika ndani ya maji bila ya kuziba. Yasemekana kwamba Musa aliambiwa achukue samaki amkange, amtie katika kikapu, aende safari hiyo, aelekee mahala katika Bahari mbili, baharain, bahari ya maji chumvi na bahari ya maji baridi, zilipotiliana mipaka. Akifika hapo hatapajua yeye kwa hivi hivi, lakini hapo atakapofufuka samaki wake akaingia, basi ndiyo mahala hapo. Kwa bahati walipofika hapo akapumzika bila ya kupajua. Musa akachukuliwa na usingizi. Alipoamka akamwonyesha kijana wake, twenzetu. Na yule kijana alishuhudia kitendo kile cha kufufuka samaki, lakini akashindwa kumwamsha mzee kwa ajili ya kumuona kwamba akapumzika na akapata usingizi. Wakapita. Falamma jawaza, walipopita mahala hapo, qala lifatahu, Musa alimwambia kijana wake, atina ghadaana, mlete yule samaki wetu tumle. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika tumepambana katika safari yetu hii na shida kubwa. Qala, akasema kijana kumwambia Musa, araait, hebu nataka ukumbuke mzee, idh awaina ila sakhara, pale tulipopumzika kwenye lile jiwe, fa inni nasitu alhut, mimi nalimsahau samaki pale, wama ansanihu illa shaitan, na hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa ibilisi, amenikataza an adhkurahu, kunkumbuka. Watakhadha sabilahu fil bahari ajaba, samaki huyu akachukua njia yake katika bahari ajabu. Samaki wenyewe kashakaangwa, hata hivyo kashaliwa nusu, bado nusu, na akafufuka akaenda zake kwenye maji. Qala, Mtume Musa akamwambia kijana, dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa, ewe Samueli, hicho ndicho kitu tulichokuwa tunakifuata sisi. Kufufuka samaki huyu akaingia kwenye maji, hapo alipoingia ndipo hasa tulikuwa tunapata futa sisi. Fartadda, kwa hivyo wakarejea nyuma, ala atharihima, wakifuata mle mle walimopita, kasasa, wakisimuliana. Fawajada abdan, walipofika wakamkuta kijana min ibadina, katika vijana wetu, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, wakamkuta kijana tuliyempa ihsani, rehma kutoka kwetu, na tukamfundisha ilmu kutoka kwetu, tukamfundisha kutoka kwetu ilmu ya moja kwa moja. Qala lahu Musa, Musa akamwambia kijana huyu, hala tabiuka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, utakubali bwana wewe nikufuate, twende pamoja katika safari zako ili unifundishe na mimi baadhi ya hizo ilmu ulizofundishwa. Qala, akasema, huyo alikuwa anaitwa Khidr, jina lake moja, jina lake la pili akiitwa Balia, na jina lake la tatu akiitwa Abul Abbas. Qala, akasema, innaka lan tastati'a ma sabra, wewe Musa hutoweza kwa tabia yako kwenda pamoja na mimi ukasubiria mpaka nikakueleza kitu. Hutoweza kusubiria mpaka nikakueleza kitu, hutoweza wewe. Wa kaifa tasbir, na vipi utaweza kusubiri ala ma lam tuhit bihi khubra, juu ya jambo ambalo hulijui. Qala, akasema Musa, satajiduni insha Allah sabira, utanikuta mimi apendapo Mwenyezi Mungu mvumilivu, wala aasi laka amra, wala sitokuasi wewe kwa jambo lolote. Qala, akasema bwana Khidr, fa in ittaba'tani fala tas'alni min an shay, ikiwa unishikilia kutaka kunifuata mimi basi na masharti, usije ukaniuliza chochote, hata uhditha laka minhu shay dhikra, mpaka pale nitakapoamua mwenyewe kukuelezea kitu. Fantalaka, wakenda zao, hata idha rakiba fi safina, mpaka wakafika mahala wakapanda katika jahazi. Kharaqaha, Khidr akaitoa ubao pembeni. Qala, Musa hakustahimili akamwambia, akharaktaha, lo, umeitoa ubao jahazi hii ya watu, litughurika ala, ili kutaka kuwagharikisha wenyewe. Laqad ji'ta shay'an imra, hakika ulilolifanya ni jambo baya. Qala Khidr, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'a sabra. Khidr akamwambia, we Musa, si nilikwambia wewe kwamba hutoweza kuvumilia pamoja na mimi? Qala, akasema Musa, la tuakhidhni bima nasitu wala turhikni min amri usra, usije ukanipatiliza bwana Kwa jambo ambalo nimesahau, na wala usije ukanichukulia hatua nzito, kwa sababu ushajua tabia yangu mie. Fantalaqa, wakenda zao, hata idha laqiya ghulaman faqatala qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Musa akamwambia, walipokwenda mpaka wakifika katika njia, washaiwacha jahazi, wakamkuta kijana wa kiume, wakamuua, akamua Khidr akamua. Qala Musa akamwambia, do, wewe mtu mbaya sana, umeua kijana nafsi takatifu ambayo haijaua bila ya kosa lolote ulilofanya. Laqad ji'ta shay'an nukra, hakika ulilofanya wewe ni jambo halikubali, hata japokuwa umeniambia nisikuulize, lakini hili unamuua mtu hivi hivi bila ya kosa lolote. Hapa tutafika kwa leo inshallah. Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabiyika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahibana wa jami'al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.